Umalaya ulinifanya nikafukuzwa kanisani hapa Nairobi nikiwa mchungaji.
Mm. Wa.
Nakuambia ukweli, na hii roho kwa sababu naichukianga mara 100 ilinirudisha nyuma sana, ambapo pengine by the grace of God today niko mahali nimefika, na kama sio hiyo roho basi ningekuwa nimepita mahali hapa.
Mm. Mhm.
Unaelewa?
Mhm.
Sasa nikafukuzwa kwa sababu ya umalaya, nikaenda Uganda.
Mhm. Mm.
Bwana, wasichana wako Uganda walinitesa.
Mm.
Yaani mtu,
Ulikuwa umeenda kama pastor saa hizo.
yes, lakini mtu anakuja mbele zako amevaa nusu uchi.
Guest speaker. Yes. Mm.
Maana mimi my eyes, let me say this,
Kwa kanisa saa hizo. Mm. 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 Be open, tell us.
mimi kitu kiliniadhiri sana kwa maisha yangu ukweli
Mm.
ni matiti ya msichana
Mm.
mwenye tulitoka naye Kampala, akalala kando yangu, akachukua ile blanketi ilikuwa nimejifunika, tukajifunika na yeye.
Mhm. Mhm.
Kama ni wewe ungefanya nini?
Eh.
Enda my friend.
Na sasa wewe, usharati yako katika sako yako ulilala na wanawake wangapi?
Ah, baba siwezi kuhesabia.
Yaani wote wenye uliinitiate kwa hiyo usharati ni wangapi?
Ni wengi, ni wengi. I cannot tell you.
Wakenya tu ama kuna wa nchi zingine?
Hata wa nchi zingine. Wengi. I'm telling you, many men of God wameinuka. Sorry to say this, but I hata singa apologize because it's a true thing na inafaa to rebuke.
Mm. Yes.
Many people, servants of God, wameinuka kwa sababu wamepewa vitu na wanawake na wamelala na wanawake.
Yes.
In the name of the Lord.
What?
Imeisha, imewekwa kando pale. Sasa ile roho, ile madhabahu iliyo ndani mwake inatawala ile.
Oh, injili umeiweka pale kando. Oh, injili ni kando.
Sasa injili imewekwa. Sasa ile madhabahu iko ndani mwake inatawalanga. Sasa ndio inakusukuma ufanye hizo vitu.
Mnaanza video call sasa.
Mnaanza video call, unamuita, unaenda unalala na yeye. Wewe mwanamke hakuna siku atakuheshimu kama mchungaji. Na
Now guys, this is part 2 of his story. Kama haujawatch part 1, click hiyo link nimeweka hapo. Watch his story. Ameongea about witchcraft, vile iliua watu wa kwao, vile iliua familia yao, vile walirogwa, vile aliona manyoka, vile aliona majini, vile alifanya nini. Sasa hii ni part 2 anaendeleza. Go watch part 1 please. Link ndio hii hapo chini, kwa sababu ilikuwa refu hatungeweka yote, so tukagawanyisha. This is part 2. So welcome again. Kama uliwatch part 1 tuendelee. Kama hujawatch rudi pale, watch part 1, link ndio hiyo pale, uelewe, then come back. Atakushtua sana, story yake ni ya kushtua sana. Now unasema eti maskini?
umaskini, ulevi,
Yes. Yes. Yes.
usherati, uchawi ni darasa moja.
Yes. Yes. Kivipi?
These things works together because number one, mtu anaweza kukuroga, umeelewa?
Mhm. Yes. Mm.
Alafu unajua ni kama rank.
Yes.
Mtu anaweza kuroga, anakuroga, anakusukumia spirit ya usherati. Na hiyo spirit ya usherati ndio roho mbaya sana sana sana. Na umaskini ni roho mbaya.
Mm.
Hakuna roho mbaya dunia mzima kama umaskini na usherati, kwa sababu zote zinakula mali,
Mhm.
itakusukuma. Alafu mtu msherati, si niongelee usherati kidogo, sababu ni
Ongelea. Si ndio? Kwa sababu sasa hiyo sasa wewe ni mchungaji, nataka tunaendelea sasa, nataka tujue ilianza aje.
unaona mimi wamenijaribu kuniua.
Mm.
Si nimekuambia sasa nyumbani.
Yes.
Ukiniambia nianze sasa, wacha nirudi nyumbani.
Yeah.
Unaona sisi kwetu tumerogwa.
Mm.
Mimi Mungu amekuja amenisaidia, nimeokoka.
Yes.
Sasa nawe yes, mimi nimeokoka.
Umekuwa mtumishi.
Ujua adui ambaye ni mchawi ana target.
Angalia huko. Mm. Mm.
Huwa ana target vitu kwa mtu. Jambo la kwanza, anaweza kusukumia magonjwa ukufe, huyu ni mchawi, si ndio?
Mhm.
Anaweza kusukumia umaskini, anaweza kusukumia ulevi, anaweza kusukumia usherati.
Mhm. Mhm.
Sasa kwa sababu mimi nimeokoka, sipatikani kwa ulevi, si ndio?
Yes. Mm. Yes.
Sipatikani kwa magonjwa, wakanisukumia sasa usherati nimalize.
Yes. Mm.
Na hiyo usherati ikanishika na ikanitesa.
Tueleze vile kulikuwa kunaenda.
Baba, nikaoa mke.
Mm.
Unapata ya kwamba niko na huyu mke hapa, lakini simuoni kama mke, na roho yangu ipendi, si tu nikupenda kwangu.
Mm.
Sasa zingine mpaka naenda tukiwa kwa nyumba namwambia, lakini aki pole, sijui nini nilifanya, ninanifanya, I don't know what is happening, sijielewi.
Yeah. Mm. Yaani haujielewi.
Na ananiambia Unajua naye alikuwa ana maneno, unasikia anasema, "Ah, wewe fanya tu ya upande wake, ile siku itakutosha uachane na."
Mm.
Sasa mimi ninaona upande wangu huyu mama amenidefend.
Mhm. Mm.
Mi naona huyu mama amenidefend, na kumbe huyu mama anajaribu kuepuka mikono yangu ya usherati.
Yes. Mhm.
Hmm?
Mhm. Yes.
Hagombani mambo mingi, ananiambia hey, kama umeona hiyo ndio laini mzuri, wewe endelea nayo, siku itakutosha ufanye nini, itakuacha.
Mm. Mm. Utarudi tu.
Lakini sasa mimi naye nikitembea huku nje ninaona mimi ni bingwa.
Mm.
Baba, hiyo kitu ilichangia tena pakubwa kuharibu nyumba yangu, maana na kila msichana naona ni mzuri eh?
Mm. Mm. Mm.
Kila msichana unaona ni mzuri, kila mwanamke ni mzuri.
Kila mwanamke. Mm.
Tukaishi naye Nakuru.
Mm.
Baba, sasa sina tu pesa tudogo, nilimsumbua na umalaya, na kumbe sijui there is a force behind me pushing me
Yeah. Mm. Behind. Ambayo inakusukuma. Mm. Mhm.
Kwa hii kitu.
Mhm.
Saa zingine nakaa mpaka nasema sitaki hata kusalimia msichana. My wife akaenda.
Mm.
Nataka niwaambie ukweli, kwa sababu ni kitu ambacho mimi Mungu alinisaidia.
Mm. Inasumbua hata watu wengine.
Nikafikiria nikioa mwanamke wa pili nitakaa, shetani huwezi mkimbia.
Mm. Mm.
Nikaoa mke wa pili.
Yes.
Hata huyu mwanamke hatukumaliza miezi 6 akaanza tu, na wewe wachana na umalaya. Mimi unajua upande mwingine mimi naona sifanyi umalaya.
Yes. Mm.
Hata zingine nimesimama tu na msichana. Biblia inasema dhambi ikikomaa ilizaa nini? Mauti.
Mauti.
Ikafika mahali hiyo dhambi ya usherati imekomea kwangu.
Mm.
Sasa unapatanga mimi sitongozi watu, watu ndio wananitongoza.
Ah, hiyo spirit sasa.
Kila mtu ananitaka.
Mm.
Lakini kitu tu nashukuru Mungu kilinisaidia.
Mm.
Sikulala wanawake wa watu. Lakini kuna wasichana mimi nakwambia niliharibu.
Mm. Hebu tupeleke polepole. Kulikuwa kunaenda aje? Mm.
Sasa si unajua hii kitu iko ndani mwako.
Yes.
Spirit zinaongelesha nanga.
Unajua hii story yako kuna mtu anapitia ujue. Kuna mwingine ako hapo saa hii. Unajua wewe ulitoka. Kuna mtu ako pale saa hii. Anang'ang'ana nayo, anang'ang'ana nayo, anashindwa atafanya nini.
Sikiza baba, hizi spirits zinasikizananga.
Eh. Mm.
Wewe si ni Mkenya?
Eh.
Unajua ukitoka hapo ukienda Uganda na upate Mkenya huko, how do you feel?
Yes.
Si uko sawa? You have find your brother.
Eh. Eh.
So hizi spirit, sasa hiyo spirit yenye iko ndani mwangu, wacha nitumie roho, wacha nitumie lugha mbaya, pole.
Mm.
Wacha nitumie lugha mbaya.
Mm.
It is like an ministry. I don't mean ministry. Unajua nikisema ministry, watu wengi wasema wanafikirianga ministry ni ya kanisa peke yake. No.
Mm.
Si hata serikali iko na ministry.
Eh.
Kwani za Mungu? So it is like ni huduma. It's like yani wewe kwa ile platform ya shetani, sababu you are being ushered in that platform of the devil. Ile uchawi.
Yes.
Sasa you must perform. Unaona kama vile watu wa devil worship wanafanyanga?
Yes.
Bas, yani sasa wewe ulishasukumwa huko, lazima ufanye yale yanatakikana. Sasa unafikianga tu hivi, ile roho ikikuangalia hivi, pengine unaona ile roho ni ya umalaya.
Mm. Mm.
Pia unaona sikianga tu, hey, sasa bla bla bla, na wewe unakuwa smart. Sasa ule ndiye anakutongoza. Mpaka anakuja na kuambia, unajua za bwana, mimi bwananga nitoshangi.
So umeingia kwa another rank.
Uko rangi nyingine.
So wewe sio wa kuwaita.
Na unajua ni maskini.
Sasa wenyewe ndio wanakuita.
Umeingia rangi nyingine. Mimi nakwambia mimi hata bwanangu.
Mm. Mm.
Unaenda unalala na msichana, na huyu msichana ana boyfriend wake, anaachana na huyu boyfriend wake bila makosa, na saa zingine wamepanga hata kuoana.
Mm.
Nakwambia Na hizo ndio vitu hata by the way zilikuwa zinachangia mimi kukufa.
What?
Yes.
Ule amepanga kuoana na wewe unaenda unalala neno wanaachana. Hey.
Kuna wakati mmoja 2015
Yes. Mm.
kuna msichana nilikuwa nataka kuoa.
Yeah.
Yeye ndio mama watoto wangu vijana sasa, ukweli.
Mm. Huyu alikuwa namba ngapi?
Huyu namba 3.
Okay.
Huyu ndio mama wa vijana. Mimi na watoto
Watano.
5 na wasichana watatu, vijana wangapi?
Yes. Wawili.
Sasa nimekuambia mama wa kwanza tulisumbuana.
Mm. Yes. Kwa sababu ya usharati ile.
Akaenda na watoto, ndio mama wale watoto, ni usherati. Na by the way yule mimi nasema ni usherati. Ah, huyu mama kwa mbaya, huyu mama kwa mbaya.
Mm.
Hakuna mali huyu mama, na huyu mama kwa inisumbua tena mwanaume hata siku moja.
Alikuwa mwaminifu.
Na nilikuwa namchapa mpaka mimi mwenyewe kwa sababu
Alikuwa mwaminifu. Kwa hivyo alikupenda, wewe ukumpenda.
wewe unafikiri unazaa na bibi yako mtoto na namwambia uite jina la malaya.
Eh.
Tuite mtoto jina fulani. Anakuambia sasa huyu malaya yako unataka uniite mtoto yetu, tuite huyo.
Kai.
Unaona kwa kitanda, kichwa kitanda hivi nachukua choko.
Mm. Mm.
Ninaandika jina huyo malaya.
Eh.
Unafikiri hiyo ni rangi gani hiyo? Lakini mimi kwangu naona ni vizuri.
Lakini uko dunia ingine.
Now, nilikuwa nakwambia hivi.
Yeah.
Sasa mama ya mtoto wangu nilikuwa kabla nimuoe,
Yes.
nilikuwa nauzia jamaa, nilikuwa nafanyia jamaa kazi ya kuuza.
Mm. Yes.
Sasa siku moja nimetoka kwa hoteli kukunywa chai.
Mm. Yes.
Wamama wengine walikuwa wanauza chips hapo. Nataka usikize kitu vizuri. Sasa
Acha tukae vizuri sasa. Kaeni vizuri.
kaa vizuri usikize kitu.
Mm.
Sasa kwenda, huyu mama akapita, nikapita, huyu mama akaniambia kwa Kiluya, Waingo,
Mm. Mm.
Na msichana ndio huyu.
Mm.
Sichukue msichana wewe.
Mm.
Alikuwa mrembo, kasema okay. Okay.
Yes. Mm.
Kaongea na msichana. Unaitwa nani fulani? Unaishi na nani? Na shangazi.
Mm. Ongeza kwa sauti. Mm.
Unasikia?
Yeah.
Kumbe huyu ni bibi ya mtu na ni mwizi.
Mm. Mm. Ish.
Bwanake ni mwizi mkubwa.
Mm.
Bwanake vile alimuoa hajaenda kwao.
Mm.
Bwanake ni criminal anatafutwa na polisi.
Ish. Mm.
Mimi nikajua nimepata msichana. Nikapanga vizuri. Na unajua ule bado tunafanya urafiki. Sasa huyu mwenye anataka kuoa, tunafanya urafiki.
Mhm.
Sasa ikafika siku moja, rafiki yangu mwingine akakuja akaniambia, nyumbani walikuwa wananiita Bush Masaa.
Mm. Mm.
Unajua kwa nini?
Mhm.
Umalaya.
Mhm.
Bush Masaa. Enda tu hata saa hii senda yetu sema unataka Bush Masaa, utakwambia tunakupeleka kwao.
Mm.
Ni neema tu ya Mungu imenifunika na utukufu wa Mungu umenikomboa.
Yes. Yeah.
Huyu jamaa akakuja akaniambia, Masaa, Jihadhari kwa hii center.
Mm.
Ni kama kuna bwana yule mama unatongoza amejua na anatafuta mwenye anatongoza bwanake na haja kujua tu, lakini ni kama baada hiyo fununu.
Yes. Mm.
Mimi nikachukulia mnyepe. Sasa huyo jamaa mwenye alikuwa anafanyia pia alikuwa anakisiaga. Sasa siku hiyo mimi nasiaga, nilistukia jamaa ametoka huko amejishika hivi kwa mlango na akaniangalia.
Mm. Mm.
Na huyu mtu ananiangalia hivi na mimi simjui.
Yeah.
Lakini jamaa aliniambia kitu nika reflect.
Mm. Mm.
Akaenda. Jamaa akaanza kunitafuta. Kumbe huyu mwanamke ameenda ameambia bwana yake, wewe ni mjinga sana, nimepata mwanamume mwenye ana pesa na nitakufanyia kitu mtu hajai kufanyia.
Mm.
Mimi sijui.
Wow.
Na nikakuja kujifunza.
Mm.
Hawa wamama, ukiona mtu ametongoza bibi ya mtu,
Yeah.
hata kama ni spirit iko ndani mwake, wewe ni mwanaume, chunguza kwanza.
Mm. Yes.
Sababu pengine bibi yake amemdanganya, bibi yako huyo amemdanganya, yeye anakaa na dadake. So kuna watu wanaongeanga hivyo.
Yeah, of course. Yeah.
My friend, huyu jamaa alinitafuta na kisu on Thursday.
Ish. Ah.
Mimi nilikuwa nafunga duka saa 2, ameenda amekaa kwa pila hivi na kisu. Yaani mimi nikitoka kufunga nisimuone, anirarue kisu na kimbie.
Wow.
Mungu naye akanipenda. Nilipofungua mlango kusimama hivi kwa mlango hivi, ni yeye nilimuona na akaona nimemuona.
Mm. Mm.
Sasa mission yake ikafeli.
Yes.
Na unajua tuko na boss na boss ajui nini inaendelea.
Mm.
Ajui.
Mm.
Sasa mimi nikaenda nyumbani.
Mm. Mm.
Tukaenda nyumbani na boss.
Yes.
Kesho yake Thursday, Friday sina kuja.
Mm.
Ninaambiwa, Masa, wewe umekuja hapa senta kutongoza bibi za watu, utakufa.
Mm.
Wewe ule jamaa angekuua. Alikuwa na kisu. Kumbe jamaa ameenda ameonyeshana. Unaona hii kisu hii? Hii. Huyu jamaa ananichezea huyu. Huyu lazima niweke kwa udongo. Huyu lazima niue.
Mm.
Mimi sasa mama ananiambia. Na mimi nikafikiria. Na unajua mjinga ni mjinga tu.
Yeah.
Mtu amerogwa, amerogwa.
Mm.
Mtu mmoja alisema mtu mwenye amepotea ajuanga amepotea kwa sababu amepotea.
Mm.
Unaelewa?
Yes.
Na mimi nikaenda kwa polisi.
Mm.
Kuna panga nilikuwa nimepelekea fundi kunoa na kuweka mkono hii shru.
Mm. Yes.
Na nikaenda kwa polisi. Nikasema basi sasa mahali tumefika, wacha sasa tujue mbivu na mbi.
B.
Nikaenda kwa polisi. Nikapiga ripoti kwa AP, nikawaambia kuna mtu ananitafuta na kisu.
Mm-hmm.
La sasa mkisikia scenario yoyote kwa center, mjue ni mimi na sitakimbia ama ni yeye.
Mm.
Wakaniuliza, wakanipa ubi, wakaniambia basi wewe huyu jamaa anataka kukuibia tu. Wewe ukimuona tu wewe tupigie simu.
Yes.
Unajua hizo vitu polisi ananiambia mimi sina.
Yes.
Mimi nimekuja na ubi yangu niko kwa mfuko. Nikaenda nikaambia, nikapata huyu mama bibi yake, si bado anauzanga na huyu. Nikamwambia wewe uliniambia unaishi na auntie.
Mm.
Kaka anataka kuniua.
Yes.
Nikamwambia kuanzia leo nikikupata na huyo mwanaume I kill you.
Mm. Mm.
Kaniambia wachana hiyo story, hizo ni story tu za huyo jamaa, wachana huyo jamaa na kuanga hivi. Nikamwambia kuanzia leo nikikupata na huyo mwanaume na mwenye atatangulia kuona mwingine ndiye ataua.
Mm. Yes.
Baba, nikaenda nikanunua panga.
Mm.
Do you know I'm born again?
Mm.
Kuambia mambo ya kitambo na kuambia mambo ya juzi 2015. Nikanunua panga nikaiweka kwa grinder vizuri.
Ukainoa.
Ehe. Eh? Dhambi ikikomaa ndani ya mtu inazaa nini?
Mauti.
Mauti. I want to teach somebody vile mtu pia wanajiua. Mtu huwa jui. Wingu ile ya kifo ikishashika akili yako, nothing you see, you see death.
Wow.
Na mimi nikajua either that guy ataniua ama mimi nitamuua. Na nikapanga vizuri vile nitamuua, na nikajua huyu nikiua this and this and this watafanya kwetu, watanichomea nyumba, watafanya kila kitu, lakini namuua.
Lakini huyu ni bibi yake.
Na ni bibi yake, na nimemwambia nisikukute na huyu mwanamke.
Ah.
Nikanunua panga. Bwana, nilitafuta, nikajua, nilitarget, nilijua nina huyu mtu namkata sehemu ngapi?
Mbili.
One of it nilikuwa na target sehemu moja. Either hizi mishipa. Nikajua nikikata hapo huyu jamaa anakufa ama nikate tumbo.
Eh.
Nilimtafuta hiyo siku. Nikasema huyu jamaa nitafuta na kisu na mimi namtafuta na panga. Mbivu na mbichi inajulikana. Nilimtafuta.
So mnaanza kutafutana.
Tunatafutana. Lakini siku na Mungu akajua damu mikono yangu haijai mwaga damu. Akachukua huyu kijana on that Friday akapeleka ujombani kwake matanga. Jamaa akaenda ujombani.
Yes.
Sikumuona. Kufika Saturday kesho, hasira yangu ikarudi chini.
Yeah. Ndio unasikianga usifanye kitu ukiwa na hasira.
Very true. Don't do something because of
Usiwahi make a decision ukiwa na hasira.
Hasira yangu ikarudi chini. Nikaenda kwa brother baba yake ambaye alikuwa by then my pastor nyumbani.
Yes.
Anajua hii story vizuri. Nikamwambia pastor, akaniuliza nini mnaulizana? Na akaniuliza bwana, na si wewe umeokoka? Na si wewe unajua unahubiri? Ni nini unajaribu kufanya? Bwana, kumbe mimi sikujua kuna mtu anaweza kuwa ameokoka na baada amerogwa, sikujua. Uchawi unafanya tu kazi.
Umeokoka na umerogwa.
Lakini Si ni uchawi.
Kwani mtu akiokoka tena anaweza rogwa?
Yes.
How?
Because number one, kuna kitu kinaitwanga altars, madhabahu. Umeelewa?
Yes.
Nilikuambia kwamba mti kama umepandwa una mzizi, unaweza kata mzizi na ingine bado inamea.
Unakata side na kuna side hii.
Yes. So you can deal with one side ya hiyo issue, na hii side ingine kama hujadeal nayo itakusumbua tu. Umeelewa? Na ndio maana unaona watu, si tuko kanisani, unapata we are still struggling every Sunday.
Yes.
Eh? Tuna struggle mambo ya marriage, mambo ya watoto, mambo ya kazi na mambo ya finance.
Yes.
Na especially watu wenye wako kanisani. I'm a preacher, I'm a servant of God. Watu wenye tunakutana na wao wana cry, ladies wanaongeleanga mambo mawili. Marriage na watoto
Na pesa.
na pesa. Na unapata katika can you ask yourself kwa nini? Na hii ni ukweli. Can you ask yourself, mbona unapata mtu mwenye labda hajaokoka? Mtu hajaokoka na ana bibi na ana watoto na anaendelea.
Na watoto. Na ako na pesa.
Lakini wewe ambaye umeokoka hauna ndoa na huna pesa na huna watoto. Prayer point yako number 1, finance. Prayer point number 2, Mungu atanibariki na ndoa. Mpaka lini? Na umeshafikisha 40, 40 something, 38 huko. Are you not seeing there's something wrong? It is altar. You can be born again, yes, but you are still struggling with these altars. Lakini mhubiri mwingine atakuja kuambia kwamba there's no altar. When you are born again, there's no altar. There is.
So anasema ukishaokoka damu ya Yesu imemaliza.
There is altar.
Na mbona mtu aokoke sasa meaning ya kuokoka ni nini?
There is a day nitakuja nifundishe kuhusu salvation and deliverance. There's two things. Soma Biblia. Biblia inasema katika John chapter 3 verse 16, for so God loved the world that he gave his only begotten son, that who believe in him shall not perish but have eternal life.
Yes. World. Son. Life.
Kuna kitu hapo muone wameongea mambo ya finance, muone wameongea mambo ya marriage. The Bible, salvation deals with eternal life. We are being born again leo, ili tukifa hata leo kuna maisha yanayokuja mbele.
So kumaanisha nikiokoka kuna vitu zingine lazima nidili nazo kama mimi.
Yes. Salvation in the word salvation. Umeelewa? I will give you example.
Yes.
This hii ni shimo. Unaelewa? Na ama hii ni miba.
Ama hii ni mti.
Si miba unatembea? Na wewe huoni miba, mimi nimeona miba. Na ninaona mguu wako unaenda kukanyaga miba. Ninakwambia, simama. I have saved you kukanyaga hiyo miba. Are you getting me? But sijaondoa kile kilicho ndani mwako kinakukula.
What I have dealt with is only saving you.
Umenisave. Kwa hivyo hujatoa mimba.
Kama njaa ilikuuma, itazidi tu kukuuma. You have to understand, salvation is one way, deliverance is one way.
Turudi hapo kwa usharati.
Now, sasa
Kwa nataka tu tuende mpaka tumalize.
tutamaliza. Sasa wakati niliongea hii kitu, mimi sikujua kwamba hii kitu nalikula. Nikaenda akaniambia, sio bwana wewe umeokoka. Na sasa mbona unafanya hii? So huyo pastor sasa ananiambia.
Yeah.
Nikamwambia baba, hata mimi nimekusikia, lakini fanya hivi. Enda uambie huyu jamaa nimempatia mpaka Monday. Tunaongea mambo ya Sunday.
Yes.
Nini Saturday. Nimempa mpaka Monday. Na ikifika Monday kama hajaniona, tutafutane. Mwenye mwambie nimesema mwenye atatafuta, mwenye atatangulia kuona mwingine, amfanyie vile anafikiria. Na mimi nimenunua panga. Jamaa akaenda kwa kina huyo jamaa, huyo pastor akaenda kwa kina huyo kijana akamtafuta, akapata babake, wakaongea. Huyo kijana alinikujia on Monday asubuhi saa 5. Akaniambia bwana, kuna hii na hii na hii na hii. Na unaona vile shetani ule jamaa aliniambia eti wewe unatongozanga bibi ya mtu na huyu bwanake amejua. We were with him in this room. Maana nafanya kazi. Sasa yeye ananifanyia hivi kwa ishara. Yaani nikate huyu jamaa. Lakini sasa juu hasira sina, imeisha. Sikumkata, nikamwambia bwana, nataka nikwambie kitu moja. Mimi unasema nilitongoza bibi yako. Nikamwambia mimi nilitongoza bibi yako na bibi yako aliniambia anaishi na shangazi yake na sijalala na bibi yako. Na nikamwambia enda angalia na ufikirie na utafute watu wenye walala na bibi yako. Na nikakwambia bibi yako anakuwa kuanzia leo nisikuone na huyo mwanamke tena. Ukitaka usalama kati yangu na wewe, kuanzia leo sitaki kukuona na huyo mwanamke tena.
Tena.
Umeelewa? A very soft words hivyo. Akafikiri mchezo. Unajua mwanamke hivyo ndiye aliendaga mpaka wa leo. Aliendaga hivyo. Jamaa kanunulia watu waniue. Juu mimi nimechukua. Sasa yeye alijua mimi ndio nimechukua mwanamke nimemficha mpaka kwetu. Ushaona mtu anakuja kukwambia, Wengo, wewe ni rafiki yangu sana. Fulani alitunulia bangi tukuue, lakini tukapata kwamba una makosa. Baba, kama ni kukufa tu ningekuwa nimekufa kitambo. Na hizi vitu ukae ukijua hazifanyiki kwa sababu ya ujana, zinafanyika kwa sababu ya force kutoka nyuma.
Kuna force.
Sikujua kuna vile ninaweza pigana na hii roho na iniachilie na niwe huru kabisa. I struggle, lakini Mungu akanisaidia. Hiyo story ikaishia hapo. Mimi iliisha.
Yeah.
Sasa nikapanga siku moja nikaoa huyu mwanamke sasa, huyu mwenye mama watoto huyu, tukaishi na yeye.
Yes. Yes.
Tukaishi. Huyu mwanamke akaanza tena kunitesa. Akanitesa. Akanitesa. Mimi ananitesa. Sasa hii spirit kumbe ishatoka ndani mwangu, imeingia ndani mwake.
Oh.
Umeelewa? Ako hivyo tu. That woman, can I help somebody?
Yeah.
Huyo mwanamke ndiye alinitoa nyumbani nikakuja Nairobi. Mimi siko kuja Nairobi. Nikikuja Nairobi sikupanga kukuja Nairobi na sijui nilikuwa naenda kuingia nyumba ya nani.
Yeah.
Mimi nilijipata country bus. Sababu ya stress.
Mm-hmm.
Stress ya maisha. Ukiangalia boma letu linaisha, hakuna kitu kizuri.
Yes.
Wale wanawake wawili wamesha. Can you imagine that year? Wameenda na watoto, huyu pia ndio huyo. Siku moja amekimbia ameniachia mtoto wa miezi 6, mtoto umebada bado. Lakini nikajipa moyo. Nikakuja Nairobi hapa. Hii Nairobi imenisaidia. Mtu wa Mungu, Nairobi imenisaidia.
Hapo kwa usharati uliniambia about Uganda ukiwa pastor.
Yes. Sini altar sasa. Mimi nilienda Uganda.
Tell us, yeah.
Nilienda Uganda.
Yes.
Sababu hii kitu na nilikuambia hizi spirits zinajuananga. Huwezi kimbia roho, huwezi kimbia. Vile huwezi kimbia roho wa Mungu, hivyo ndivyo huwezi kimbia roho wa shetani.
Yes.
Umeelewa? Vile unakaribishanga roho wa Mungu ndani mwako, ndivyo unakemeanga roho wa shetani ndani mwako. Na kama huwezi kemea, na ndio unaonanga, wacha nisifundishe kitu kidogo, niseme kitu kidogo hapa. Ndio unaonanga mara nyingi wachungaji, hata watu kanisani, the reason why people are suffering in the church with those problems, wakati mchungaji anaomba anasema kemea hiyo roho, ama omba, twende mbele za Mungu, omba, amekupatia dakika 20, you have nothing to say. Maana ile spirit inakwambia usiongee hii, usikemee roho ya usherati, watajua wewe ni msherati. Uliza watu siku nyingine, uliza watu, enda tu church yote uliza watu. Kama unajua unasumbuliwa na roho ya usherati, inua mikono juu. Hata kama uko kwa praise and worship, hakuna mtu atainua mikono juu hata mmoja.
Mkono ziko chini.
Chini. Lakini wakitoka hapo, lakini wakitoka hapo.
Roho inakuambia usiinue.
So mimi nilipoenda Uganda,
Sasa hizo kuwa pastor sasa.
now I'm a man of God.
Ushakuwa inaitwanga
I'm anointed.
yes.
Niko na mafuta. Bwana, Uganda sikuwa naenda kuimba.
I was as a guest speaker Uganda. Nimetengenezewa crusade na conference.
Ordained. Ulikuwa ordained.
Yes.
Hebu tell us sasa ordained kuliendaje?
My ordination.
Ndio kabla uende. Sisi hatuna mbio.
Baba, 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 hii mambo mengine.
Sisi hatuna mbio. Hatuna mbio. Hatuna mbio. Kuja tu pole pole.
Mimi nikitoka, okay, nilifanywa kuwa pastor by calling first, then nikafanywa kuwa pastor, na kufanywa kuwa pastor it was I was appointed.
Yes. Nani alikufanya?
Okay, I was called to be a pastor, nikakuwa appointed to be a pastor.
Yes. Yes.
Sasa kuna pastor mzungu fulani alikuwa anaitwa Sparrow, Steve Sparrow.
Ukiwa chini ya nani? Okay. Yes.
Alikufa. Okay. Sasa huyu mchungaji mimi yeye ndiye aliniweka kuwa mchungaji Western nyumbani. Na ikawa tumesimamia kanisa nyumbani. Na nilipo sasa taka kwenda Bible school. Msikiza hapo vizuri. Nilipoenda Bible school hapa Nairobi, nikakuja nikajifunza, nikakuwa ordained. Roho bado iko ndani. Umalaya ulinifanya nikafukuzwa kanisani hapa Nairobi nikiwa mchungaji.
Wow.
Na kuambia ukweli, na hii roho kwa sababu naichukianga mara 100 ilinirudisha nyuma sana, ambapo pengine by the grace of God today niko mahali nimefika, na kama sio hiyo roho basi ningekuwa nimepita mahali hapa. Unaelewa? Sasa nikafukuzwa kwa sababu ya umalaya. Nikaenda Uganda. Bwana, wasichana wako Uganda walinitesa. Yaani mtu,
Ulikuwa umeenda kama pastor saa hizo.
yes, lakini mtu anakuja mbele zako amevaa nusu uchi.
Guest speaker. Yes.
Umeona?
Kwa kanisa saa hizo.
Lakini mimi saa hizo sasa nilikuwa nishaanza kukuwa na knowledge. Alafu nirudi nikwambie kitu.
Yes.
Kuna dhambi mtu hufanya kwa kujua na kuna dhambi mtu hufanya pasipo kujua. Kuna umalaya hata kama ni madhabahu, when you are born, the only thing wakati unakuwa delivered, hizo roho haziendi zinakuachilia. Because deliverance sio siku moja. Sasa zinaendanga na zinatega masikio zione kama are you uko namna gani. Are you getting me?
Zinatulia tu zikikuangalia.
Sasa kinafikanga mahali ukishakuwa delivered kabisa. Sasa hata ukisasa kama saizi mimi Sylvester, si nimekuwa delivered.
Yeah.
Saizi nikienda nikichukua mwanamke yote ama msichana yote niende nilale naye kando ya ndoa yangu, before nilale na huyo mwanamke, the Spirit of God will speak to my heart. Sylvester, what are you doing? Do you know this is a sin?
Yeah.
So nitagairi tu, yani nitadharau tu nione, wacha bwana, wacha nifa. Lakini Roho wa Mungu amefanya nini? Ameniongelesha.
Amekuambia.
Vile Roho wa Mungu aliongelesha Cain kabla huwa Abeli.
Yeah.
Now nimeenda Uganda, baba. Wasichana ndio hao.
Uganda sasa.
Wakanijaribu. Na mimi nikaangalia, nikasema jamani, na mimi nilioa nani?
Sauti.
Kumbe ule mwanamke nilioa Kenya si mzuri. Kumbe hao ndio wasichana. Na ujue, I want to tell you, unaona hii kitu umalaya. Umalaya mtu angukiange tu. Hata wanawake kwa nyumba unasikia wakiuliza, ni nini atupatiange hao wanaume watosheke? Are you getting me?
Yes.
Hata mwanaume mpatie nini atosheke? Sio hivyo. Mwanaume yeyote malaya na mwenye ana roho ya umalaya, kuna kitu anaangalianga kwa mwili wa mwanamke. Sio kulala kwanza.
Ambayo ni nini?
Kulala is a result. Is manifestation. Kuna kitu. Saizi wewe ukiona msichana anatoka huko, number one, roho yako yes, roho yako inaanza kuongea na roho yake kama yeye hajui.
Yes. Ama mwanamke.
Unaona msichana yule ametoka huko, labda amevaa ka miniskirt ka red, na ka t-shirt ka white, ameweka burazi, matiti zimesimama, amechonga nywele vizuri ama amesonga vizuri, anatembea hivi. Sasa roho yake inaanza kutafuta, inaanza kuongea na yeye. Huyu msichana ni mrembo na huyu msichana ni mzuri na bla bla, hujasikia hata sauti yake, hata hujamsalimia.
Yes.
Sasa kwa sababu ile roho ishaongea ndani mwako vizuri, imekoma. Sasa ukikutana naye unaanza kumsalimia, hi, mambo poa. Alafu mentality ya mwanaume, mwanamke akimsmailia ama amerudisha na sauti nzuri, anajuanga huyo nimechukua. Hawezi, hata kama na bibi hata wacha. Mambo poa sana, habari ya leo mzuri. Unaenda? Oh, mwanaume so unapata hizo ndio vitu zilikuwa zinanichangia sana. Nimeenda sasa Uganda vizuri, nimefika mimi, my eyes, let me say this,
Yes. Be open, tell us.
mimi kitu kiliniadhiri sana kwa maisha yangu ukweli ni matiti ya msichana. Kama si kuomba Mungu tu vizuri na kufunga baba, Na hiyo roho kuachilia ni ngumu.
Mimi ningeona tu mwanamke kitu yani imagine kitu mimi nizaangalia, hata kama ni mama nakaa aje, kitu nizaangalia kwanza matiti yake natashanaje.
Yaani roho ya umalaya ilikuwa ndani yako.
Na ilikuwa hiyo sasa, ilikuwa very strong, ilikuwa very strong.
Tunaitanga sexual immorality.
Umeona, mimi kitu naweza angalia ni matiti ya msichana bas bas. Naye kuna mwingine anaangalia wapi? Mapaja ya hapa.
So Uganda walikufanyia nini?
Sasa Uganda, wale wasichana mimi niliwatamani by the way, lakini kwa sababu Roho Mungu akawa ananihukumu, ananiwarn, I did not do anything. There's something come to happen one day. Niliporudi Uganda, tulienda mahali panaitwa Kibale District. Tulipoenda, tumetoka Kampala town, wachungaji wangapi?
Patana.
Watano, na mwanamke mmoja alikuwa mchungaji. Ushajaribiwa wewe bado? Nimefika, mimi ndio guest speaker. Nimefika Uganda hivi asubuhi, tukapumzika, mkutano ikawa ianze kesho. Sasa chumba chenye tulipelekwa kulala, my host akapelekwa chumba kingine, yule mwenye alitoa Kampala kingine, na mimi na pasta mwingine, na huyu pasta akawa ni mgonjwa pia, tukapelekwa chumba kingi.
Yes.
Baba, kitu saa 6 saa 7 usiku nilistukia mlango unasukumwa, sababu unajua saa zingine kama sisi ni mitume tunakubali kulala mahali popote, yeah.
Yeah.
Nasikia mlango inasukumwa. Oh, ni nani? Usingizi ukuja nichukua, kumbe ni ule mchungaji mama mwenye tutoka naye Kampala, akalala kando yangu, akachukua ile blanketi ilikuwa nimejifunika, tukajifunika na yeye. Kama ni wewe ungefanya nini?
Eh.
Na huyu ni mgonjwa amelala, hata sijui ni nini inaendelea hapa, ajui. Huyu ajui nini.
Na nyinyi wote ni pastor.
Na sisi wote ni wachungaji
Eh. Nyinyi wote ni pastor.
na ujue
Si eti mshirika sasa saa hizo.
nimelala kama nimeangalia mpande wa mlango. Si huyu amelala ameangalia ukuta, mimi nimelala kama nimeangalia, siwezi muangalia.
Yes.
Sasa mimi nimelala opposite, nimeangalia mlango, na huyu amekuja amelala ameniangalia.
Esh.
Na unajua umeenda kuhubiri, umeenda kuhubiri, ha?
Majaribio. Majaribio.
Nikajiuliza kwa roho, yaani nilisikia tu roho yangu imefanya tu ti. Nikajua basi hapa.
Wa. Wa.
Nikafikiria kitu moja ili nikuja kwa akili, nikimess up na huyu mwanamke, alafu kiuna kitu moja, wacha niseme hivi, unajua sometimes the devil attempts people.
Yes. Yeah. Yes.
Anataka kujua wakati ulimkana kabisa, ama kuna siku bado unaweza sema yes no.
Yes, bado uko hapo katikati au unafikiria
Sasa roho hapa ikaanza kuulizana. Jambo la kwanza, umekuja kuhubiri na wewe ni guest speaker international.
Na wewe ni guest speaker saa hizo.
Uganda is an international nation bwana.
Yes.
Nimeenda kuhubiri, nikasema na sasa huyu na hii kitu, nikasema huyu nikimlala hakuna mtu atajua, si amejilete. Lakini roho wa Mungu ananiambia na sasa ukifanya hii makosa, umejua nimekulete kufanya nini hapa,
Yes.
Lakini kitu niambia si umguse wewe na umwekee mkono uone ana react aje. Lakini nikasema no,
Roho sasa zinabishana.
zinapishana na sasa si yako hapa na huyu anangorotea hapa. Mind mbaya ya mwanamume inaniambia sasa, si unajua utaanza kulala naye na labda anaanza kuhema kwa sauti wewe ama mtu asukume mlango aingia wakute, utasema what will you do? Kenya ni mbali na hapa. Nilianza maombi that night and I tell God, if it is your will, niepushe.
Yes. Yeah.
Nilikuwa nafikiri mwanamke anatoka kutoka, yale lala. Uzuri ajui Kiswahili, mimi najua Kiswahili. Nilikuwa naomba na Kiswahili na mimi sijui Kiingereza.
Yes.
Kaa naomba na Kiswahili. Na nikaambia Mungu, Mungu nipe ishara. Mungu akalete mvua ikanyesha chini.
Yes.
Umeelewa? Akalala mpaka asubuhi, akatoka kitu 5 akaenda. Hatukuongeleshana. Kesho yake mkutano sasa unaanza.
Unaanza.
Nikiwa nafanya sasa na prepare my sermon, hapo ndipo nilijua, na wacha nisaidie mchungaji, hii sasa ni mchungaji.
Yeah.
Hapo ndipo nilijua the reason why huwa wachungaji wengi wanashindwa na huduma. Hawashindwi kwa sababu hawana pesa, hawashindwi kwa sababu hawaombi, wanashindwa kwa sababu ya mitego. Unaona hapa mahali tumekaa, mtu wa Mungu, hapa mahali tumekaa, hii ni mchanga, hii ni ardhi, tumezaliwa tumeipata, hatujui waliotutangulia, which covenant do they make with the.
Yes. Yeah.
So unaona wakati, okay, kwa ufupi niseme hivi, wakati nilienda Uganda, message yenye Mungu alinituma na Uganda was to deliver the people of Uganda.
This soil.
Lakini sasa shetani akataka kunifungia kwa njia ya usherati. Kama ningelala huyu mwanamke singefanya any ministry in Uganda.
And that is the weapon the devil is using all over. Ya kwamba wewe sasa umetoka hapo umeenda kufungua kanisa mahali fulani. Wewe umetoka hapo, wewe ni mwimbaji, umeenda umealikwa kwenda kuimba mahali fulani. Na shetani anajua vizuri uimbaji wako ama hii huduma ambayo unafanya, unabariki na unabomoa madhabahu yake. Unabariki watu, watu wanafunguliwa. Are you getting me?
Yes, I'm getting.
Ushaenda kuona, unaona ya kwamba mtu alikuwa mhubiri ama mwimbaji na alinawiri sana, leo amerudi chini. What happens? Ni spirit of hii usherati. Anaenda na naswa na mwanaume ama mwanamke na analala naye, hata imba. Ile roho imeenda, my friend.
Na sasa wewe, usharati yako katika sako yako ulilala na wanawake wangapi?
Ah, baba, siwezi kuhesabia.
Yaani wote wenye uliinitiate kwa hiyo usharati ni wangapi?
Ni wengi, ni wengi. I cannot tell you.
Wakenya tu ama kuna wa nchi zingine?
Hata wa nchi zingine. Kuna watu wa nchi zingine wanakuja hapa Kenya. Kitu nilinisaidia nikiwa nimeenda kuhubiri nje. Sifanyi umalaya wote by that time.
Lakini wa Uganda walikutesa?
Kidogo hivi, kama si mkono wa Mungu hivi, hata sasa ningekuwa nahubiri, labda ningekuwa nimekufa.
Ama ungekuwa umebaki huko huko Uganda bado.
Na kuna mtu mmoja, rafiki yangu mmoja, wachungaji, aliambiwa usilale na mwanamke ana ugonjwa. Akasema hapana bwana, mimi niko na upako, mimi na upako, mimi nikiingia kwa huyu upako itachoma hiyo.
Yes.
Unajua alienda akalala mwanamke na akapata ugonjwa. Ignorance. So
Atakuwa na upako.
you can see that evil speech. Eh? You can see that evil speech. Now let me tell you, brothers and sisters, katika maisha ya mtu kitu ambacho kitafanya usinawiri, whether you are born again or not, whether you are a servant of God or not, epuka mambo ya usherati, na nitakuonyesha vile utatoka, kwa sababu shetani in John chapter 10 verse 10 inasema devil comes not only to kill, to destroy and to do what?
Yes. Yes.
To steal, to kill and to destroy.
Yes.
Sasa anakuja na anajua your mission, na hiyo mission ndiyo anataka. Anataka kuhakikisha ya kwamba kile kiko ndani mwako kimekufa, na atakupiga na usherati. Watu walokole wanapigwa na usherati. And let me tell you something, devil is a liar. Wamama wengi kanisani, divorcees, wale ambao wameacha mabwana zao, tunaitanga wa divorce, ndio?
Yeah.
Divorcees ndio? Wako pale kanisani, ama unaona single mothers, let me use, yeah, no, sio wajane, let me use this good term, single mothers.
Wajane.
Unapata labda mtu aliolewa akazaa mtoto mmoja ama wawili wakachana, na sasa ni wanaishi. Do you know hawa watu wako kanisani, some of them are not doing sex, it's true, because they are waiting for a man, but they don't know kitu yenye inafaa wapigane nayo ni altar, sio kujitenga, ni altar.
Amen.
Kwa sababu wakati unaona utakuja kuolewa pap, na unaolewa na mtu ambaye ako na madhabahu, na ndio angalia, uliza hao watakuambia, Pastor, mimi nilipata mwanaume na ama nilipata kijana na tukaongea na yeye, tukawa katika ile hali ya friendship ama courtship, nikapata ana mwanamke mwingine,
Yes. Mwingine.
nikaachana na yeye. Huo ni mwaka wa kwanza. Na sasa hizo umeshamaliza miaka 3, tena unachukua another route.
Yes.
Tena unaenda unaenda unaenda, unapata mtu unamwagia roho yako yote, unamwambia vile yaki wewe uko faithful sijui nini nini, na yeye akusikize. Tena unapush na yeye unasema huyu Mungu amelete. Tena all of a sudden, hao wanaume wote si eti ni wabaya, hao wanawake wote si ni wabaya. Shetani anataka kukamilisha his mission. Si ndio kitu pengine uliacha ile ndoa kwa sababu bwanaka alikuwa malaya. Sasa unafikiriaje wewe usiposimama kidete na uombe Mungu, unafikiri huyu mwanaume mwenye utaletewa naye ni mzuri?
Itakuwa tu kurepeat.
And that's why mimi wanasema hivi. Sasa nimelearn kitu.
Okay.
Unaelewa?
Yes.
Mimi wanafundisha watu nawaambia, ukifanya urafiki na mwanaume yeyote, wewe mwenye hujaolewa na unataka kuolewa, ukipata yeye alikuja kwa jina eti ameokoka na sasa ana wasichana wengine, usimuache.
Yes.
Usifanye nini?
Usimwache.
Sasa kama Yesu alitupata kama sisi tumechakaa, na wewe unataka nani kitu nani ametengeneza? Wewe unataka kitu nani ametengeneza? Na huyu mtu shetani hawezi muachilia. And the Bible says two are better than one, because mmoja akipoa mwingine anafanya nini?
Yanapanda.
Sasa kama kweli na wewe kumpata na huyo msichana ama huyu mwanaume, it is the Spirit of God has helped you to know a kind of somebody or a person unataka na yeye, sasa umsaidie because maybe you are strong than her or him. Sasa wacha kumkimbia ati sasa ulinidanganya ni mimi peke yangu. No, wachana hizo. Altars haziachangi watu yenye pesi. Aliwacha by mind, lakini in the spirit, in the spiritual realm bado iko. Unasikiza? Hata mwanamke Na ndio sababu when we repent, wakati tunaanza kubomoa madhabahu, hatubomoange madhabahu ya boma letu peke yake.
Yeah.
Mimi ni kilichonisaidia leo niliko na familia, nilianza kubomoa madhabahu ya nyumba ya mama yangu, nyumba ya baba yangu, nyumba ya mama ya mke wangu, because our watu, there are two nations have come together, a wife and a woman. A wife and a man, husband. There are two nations wamekuja pamoja, na kila huyu ako na chake, huyu ako na chake. Sasa wewe ukianza kusema kwamba hutaki huyu mwanaume kwa sababu ana msichana mwingine, na kuuliza swali, nani unataka nani amtengeneze?
Yeah. Yeah.
Na pengine pia yeye anatawaliwa na hii spirit ya umalaya, na kama mimi nilikuwa natawaliwa na ninataka pengine mtu ambaye atakuja kunisaidia kwa maombi, nitoke hapo. Sasa si ni huyu msichana, basi nikikutongoza wewe msichana ambaye nataka kuoa, nakupa mfano sasa.
Yes.
Na mimi okay, mimi nitajaribu my line, si ndio? Lakini pengine sina huyo uwezo.
Yes.
Wewe kwa sababu you are deep in spirit, you will help me.
Okay. To come out.
Unasikia? God, ninaomba huyo Sylvester, ile roho ya nyumba ya baba yake au mama yake, wewe, because alafu another thing I want to tell you, brother, you cannot fight the devil of your home.
Mm. Mm?
Narudia, you cannot fight a spirit yenye iko kwenu.
Rudia tena.
The only way you can fight it by going to a servant of God mwenye sio ukoo wako, atashikana mikono, atakuombea. Swali ni kwamba mimi niliitwa Sylvester fulani, si ndio?
Yes. Yeah.
Okola, si ndio? Huyo Okola alikuwa malaya, bado naitwa huyo Okola. Hata tukisema kwamba sio Okola wa kitambo na Okola wa sahi. Can I give you a teaching kidogo tu, na watu wasiseme eti nimetoka nje ya Biblia.
Yeah, kabisa.
Watu husema tuko na majina ya Ukristo, akina John, Peter, si ndio? Matthew. Who told you ni majina ya Kikristo? Eh?
Siko ndio.
It is in the Bible, isn't it?
Yes. Mm.
Sikiza. Do you know these people, Jesus met them when they are called Peter, alikuwa anaitwa Petro, si ndio? Matthew alikuwa na Mathayo, Yohana alikuwa anaitwa Yohana, Paulo alikuwa hivyo. Hata ndio sababu unaona by the grace of God, Mungu alikuwa anajaribu kubadilisha majina. Hakunanga majina hapo ilikuwa imeokoka. Mtu kama akina sijui Yakobo ndio waitwa Israeli, mbona Mungu asimwache na jina Yakobo? Mtu kama nani, Paul alikuwa anaitwa Sauli, mbona Mungu asimwache? So ni by the grace. Lakini watu wakiona Peter, haya, so unaona sasa Peter na karakta zake, alikuwa ameokoka?
Mm.
Si alikuja akakata jamaa sikio.
Eh. Mhm.
So hayo hakuna. Ndio unaona mimi naitwa sasa Okola. Unapata kwamba saa zingine una tabia ya Okola iko ndani mwangu.
Eh.
Umeona? Sasa uchawi ulirogwa baba yangu, baba yangu ikarogwa na jina zote hizo madhabahu na maspirit zote ziko.
Mm.
Sasa mimi nimebeba mizigo, ndio Yesu anasemanga njooni kwangu wenyewe mmelemewa na mizigo. Ni mizigo, sio mzigo. It's not a burden, it is burdens. Umebeba.
Wewe ni pastor saa hizi, umefight madhabahu ya kwenu, umefight spirit of immorality, ukawin.
Yes. Ehe.
Wakati uliwin, kuliendelea aje?
Kabla sijawin,
Eh,
hii naweza kuambia mpaka jioni.
eh,
Hiyo spirit, nimetoka Uganda, nimeingia Kenya.
eh,
Na nikasema, na nilikwambia, ulisikia hapo nyuma nikasema unaweza jifunga, jiroga na maneno yako wewe mwenyewe.
eh.
Ama ulisikia eh?
Nilisikia, nilisikia, nilisikia.
It means mimi nikitoka Uganda nikasema kama ni usharati niende nifanyie Kenya. Sio niwache usharati, kama ni usharati niende nifanyie wapi? Na nikafika Kenya, nilifanya usharati. I remember there's a day nilikuwa naenda Bible school.
Mm.
Nimebeba Biblia, bag nimeweka kwa nini ya gari.
Eh, eh.
Vitabu za Biblia na Biblia, vitabu nimebeba nimeweka hapa na Biblia.
Yes. Yes.
You see vile shetani mbaya.
Mm.
Nimekaa kiti ya watu watatu.
Eh,
Mmoja hapa, mimi katikati, huyu msichana.
eh.
Sasa mimi juu mimi nilikuwa nikienda nikipanda gari natafuta kiti msichana amekalia, naenda kaa hapo.
Mm.
Sikukaa nakaa na mwanaume.
Oh, penye kademu kako.
Hapana.
Mm.
Sasa nakaa hapo.
Mm.
Tukafika tukakuja, jamaa mmoja akakuja akakaa hapa. Wanaume wawili, msichana. Tukakuja tukakuja. Sasa napiga hesabu. Nikwambie kitu. Ukiona mtu yoyote amefanya kitu na amefaulu, iwe ni dhambi, iwe ni kifo, iwe ni uzuri, iwe ni raha, iwe ni kazi, inaanzanga katika roho.
Roho.
Nikaanza kutongoza msichana spiritually. Sasa nataka tu kumanifest, nikaanza kusema msichana nikimfanyia hivi, na unajua gari inaenda, nikimwambia hivi atasema hivi, nikifanya hivi. So nikojiongelesha na yeye katika roho, katika roho na ajui. Ya ajui. Nilienda nikachukua mkono wangu najifanya nalala. Nikajaribu kuegemea, nikaona amerelax, nikajua okay.
Nikachukua hii mkono hapa. Na unajua Biblia nimebeba hapa. Roho ikanihukumu that time. What are you doing? Nilichukua Biblia nikaweka chini.
Hey.
No, you can see that.
Ukatoa Biblia hapo ukaweka chini.
Nikaweka hapo chini na mimi sasa nikaanza kufanya nini?
Yes.
Kuendelea.
Mm.
Nikachukua mkono, nikajaribu kupitisha hivi kwa matiti.
Mm.
Akafanya hivi.
Mm.
Akaniuliza ni wewe nini mbaya?
Mm.
Ai, nikasema hapana, msichana atakuja kuniaibi.
Eh.
Nikanyamaza.
Mm.
Tukikuja kufika Naivasha, akaniuliza, yeye ndiye alinilalia hivi.
Mm.
Akaniuliza uko unasema aje? Naenda Bible school. I'm a pastor.
Yes.
I'm born again.
Yes.
Na alafu na ujue saa hizo si topic yote utaufundisha.
Eh.
Eh?
Mm.
Do you know there's a servant of God that are slave?
Mhm.
Eh.
Of sex.
Not of sex. They are slave in a way. There's some places that words, there's some teachings, there's some preaching they cannot preach. Kuna kanisa ukienda kuhubiri usherati, huyo pastor anakufungia microphone.
Eh.
Ama hata yeye kualika tena. Si mimi nakwambia, mimi nimealikwa kila mahali. Na wewe ukiwa msherati, kuna mahali ukienda kuhubiri uwezi hubiri mambo ya usherati, uwezi.
Mm. Kwa hivyo mapasta wanafanya hizo vitu mbaya.
Sasa watakosaje kufanya because it's a spirit. Nimekuambia kama wewe ni mtumishi wa Mungu, na watumishi wa Mungu wengi wanakuwa targeted in different ways.
Mm.
Kama huwezi patikana kwa ulevi na huwezi patikana usherati. Na shetani anajua vizuri sana, unaona hapa Roho wa Mungu anaweza kuleta hapa vile ameleta mchungaji hapa. Anataka ya kwamba watu wa mji huu wainuliwe, watu wa mji huu, na labda roho ambayo inatawala pale anga hiyo ya umalaya. Are you getting me?
Mm.
Sisemi wa malaya tuwachukie, because even in the Bible ndio walisaidia hata Yesu na ndio waliinua huduma, si ni kweli?
Mm. Yes. Mm.
Lakini utaletewa msichana ama msichana atakuja, so unaanza huduma, you use your money. Saa zingine ukitoka pale kama leo Saturday, umeraba santa, umeomba Bwana, unaenda kwa nyumba mikono miwili, mama anataka kukula, hauna chakula.
Cool.
Sasa utaona mwanamke mmoja anakuja kanisani anakuambia, hey pastor, by the way nakusikia ukiomba unanibariki sana.
Mm.
Hiyo kanisa sijui nini, ama atakuja cha akwambie kuanzia leo any need of this church by God's grace I will cater for.
Mm.
Unapiga makofi kusema Mungu amenikumbuka, Mungu amenitumia destiny helper, si helper pengine.
Helper. Eh.
Wacha tu niseme kitu nitoke kwa roho. Ndugu, asilimia tunapiganga hesabu zetu na asilimia 100.
Mm.
100%. So meaning what I want to say is 90% of destiny, our tunaitanga destiny helpers wanawake, alafu ni single mothers. Nobody will give you his or her money. Eh?
For free.
Ati mtu anakuleteanga 30,000 tithe. Mtu anakuleteanga, ana support church, analipa, anatoa 40,000.
Yes.
Atujua unamuombeanga.
Eh.
Na ana bwana, na kuambia lazima utaingia kwa trap yake.
Eh.
Hakuna mwanamke atakupa pesa kama ulali na yeye.
Hapo kanisani.
Ai, nakwambia, yule nimekuambia na uende ufanye research, nimekutuma na mimi. Go and do research.
Hiyo ni kitu umejionea.
Na ni sababu ya umasi. Unajua sisi
Na labda uko na bibi.
kwani hauna? Si hata yeye anajua. Kwani yeye ajua una bibi? Si anajua uko na bibi. Lakini unakuja anakuambia, man of God, mimi niombee tu, niombee tu, Mungu atanipatia mwanamume, sijui nini, lakini Mungu amenituma na makusudi nikushike mkono, lakini hata kidogo kile niko nacho mchungaji, tutakula na wewe.
Mm. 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 Hiyo ni trap.
Unaona, aha, Mungu amejibu maombi yangu. My friend, before you celebrate, ask God.
Mm.
Na hata kama omba Mungu, Mungu protect me.
Mm. Kwani wewe ni wangapi walikuja in the name of your support?
Si mimi nakwambia.
Hey, pastor, umeona mambo na wewe.
Mtu atakuja anakuambia vizuri, man of God, I want to meet you, we can talk, I want to pray.
Wewe umeona mambo.
Mimi hata there's a day mwanamke mmoja alinifanya mambo, lakini Mungu alinisaidia.
Mm. Sema tu yote.
Mwanamke mwingine alikuja nikiwa na church mahali panaitwa Koma Hills huku Ukambani, wakati wa corona.
Jifungue tu. Mm.
So mwanamke mmoja akakuja akaniletea, alikuwa ananipatia viti free.
Eh.
Nikaona Mungu amenitembelea. Bwana, yaani unafungua church hauna viti na alafu unaanza kuletewa viti.
Eh.
Sasa mama alikuwa analeta viti. Nikifungua tu church papa analeta viti, alafu anakuja church. Siku nyingine mama hakukuja na viti. Nimefika saa ibada saa 1.
Eh.
Na mimi nikasema, juu ilikuwa natoka huku by 6 kamili. Saa moja ilikuwa inanipata nimefika. Nikaenda kwa nyumba ya mama.
Mm.
Mama Mkamba. Huyu mama alikuja akafungua mlango na night dress.
Mm. Eh.
Anasema anajua mimi ni pastor nimekujia viti.
Mm.
Ah, pastor ingia.
Mm.
Ah.
Sasa unajua mimi sijui nikupatie nikuelezeaje.
Mm.
Unajua sasa kama mtu Mungu ameshamkomboa.
Tueleze. Mm. Eh.
Paulo anasema mambo ya kale msiyafikirie na msisonge hata msiyaongee.
Mm.
Sasa bwana, unajua sasa wewe anataka kurudisha kwa mambo ya kale.
Eh. Eh.
Sasa amefungua mlango bwana, mimi nimeingia hivi na night dress ameshikia hapa.
Eh.
Eh?
Mm.
Na mimi my weakness nilikuambia hapo nyuma ilikuanga.
Eh.
Sasa Mungu ananisaidia, ninakombolewa kwa sababu ya hii. Sasa hata nikiona nione kama ni kitu cha kawaida.
Mm.
Sasa yeye ameshatoka huko na bwana mama ana yani nako uchi. Niambia pastor pole, pastor pole, unajua ndio naamuka tu, unajua sasa hakuna vile ningefanya, lakini pole, usinichukue vibaya.
Mm. Mm.
Haya, mimi nikabeba viti kapeleka kanisani.
Mm. Mm.
Akakuja. Tukishamaliza ibada, nilikuwa nakaa tunaongea.
Mm. Mhm.
Akakuja akaweka kiti hapo.
Mm.
Akaniambia, pastor, nataka uniambie kitu. Si uniombe.
Mm.
Nataka uniambie kitu.
Mm. Kitu.
Kamuuliza kitu gani?
Mm.
Akaniambia, mimi nikilala usiku napatanga niko wetu huku chini. Hiyo inamaanisha nini?
Yes. Mhm.
My psychology ikajua kweli hataki maombi. Ananitaka mimi nimwambie na mimi nikamwambia hiyo ni roho ya shetani, kemea.
Mm.
Unalanga na wanaume usiku kwa ndoto. Akacheka akasema Akasema ana sasa mimi pastor, sasa mimi nifanyaje? Mimi sasa mimi nimechoka na hii mambo.
Yes.
Na nikajua huyu mama ananitaka, nikamwambia acha nitakuombea. Na nikamwombea sasa, nikamwambia enda. Since that day huyu mama kuja church na hakuwa ananiletea viti.
Oh, aliona mtego yake umeuponyoka.
Nimeruka. Na si huyo tu, wengi. I'm telling you, many men of God wameinuka. Sorry to say this, but I hata singa apologize because it's a true thing na inafaa to rebuke.
Mm. Yes.
Many people, servants of God, wameinuka kwa sababu wamepewa vitu na wanawake na wamelala na wanawake.
Yes.
In the name of the Lord.
What?
Na narudia, there is a day God opened up my mind na nikawa najifunza ya kwamba, do you know we pastors, we are very poor than the congregation?
Mhm.
Ha? Ama hapo
Kweli kweli, hapa hapana, sipingi. Ni ukweli, ni ukweli.
unataka niseme pole? Because sisi unajua huyu mshirika amekuja, mimi namfundisha Yesu na nategemea huyo Yesu, anitegemei, na namfundisha nikuwa na imani na ninamuombea na anapata kazi.
Mm. Mm. Mm.
Alafu akishapata kazi mimi namtegemea yeye.
Mm. Mhm.
Sababu kama anapata kazi ya 3,000, 300,000, tithe ni 30,000.
Yes.
Sasa najua this is a destiny help. Haya, tuko na hiyo ni tithe. Sasa offering yake, tuko na sadaka ya nini, tuko na miradi. Sasa huyu wakiwa watano.
Hiyo ni pesa mingi.
Are you getting me now?
Hiyo ni pesa uko nayo.
Na nimekuambia hakuna mwanamke single,
Mm.
hata wengine wameolewa, abebe pesa yake hivi anakupatia.
Pasa chukua.
Ona, ukiona mwanamke wewe ni mchungaji na anabeba shilingi 500 anakuletea fungu la 10 na anapatanga shilingi 5,000, nini 20,000, eh?
Yes. Mm. Mm.
Anza kuomba Mungu, kwa sababu pengine kuna kitu kimungu anajaribu kukuepusha nayo.
Mm.
Umfundishe tu mpaka akomee.
Mm.
Akishakomaa atakupatia tithe yenye inatakikana. Lakini ukianza kumwambia sasa, unajua kwa sababu wewe tithe ya pesa fulani hiyo, he will give you today. This woman, he's not born again. Kile kimemleta kwako ni need prayers, na sasa ana uwezo wa kufanya na wewe anything, lakini kwa sababu tunakaa na wewe sasa umeokoka because unakaa na pastor, and yet you are not born again.
Yes. Yeah. Mm. Yeah.
And even if you confess Jesus, but you are not delivered. So for you to give me your money and your access, are you getting me? For you to be free with me. Mimi nimeona watu mpaka tunakaa mpaka nao mpaka saa 6 usiku, mpaka unaulizwa, jamani, what are we doing this woman?
Na nimesikia kuna pastors pia, nyinyi tu pastors mnachukua namba za washirika alafu jioni jioni mnachapa video call mkiwa uchi. Is it?
Yes, true.
Tueleze.
True. Tunapiga tena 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 tena.
Tueleze.
Nimekuambia aje, roho ya usherati na umasikini na uchawi zinatembeaga
Yes. Yeah. So unatoa nguo na yeye anatoa na mnaenda video call.
tena. Mnaanzanga tu palipo nasikia nafanya man, unaanzanga aje, nitumie picha yako, I want to see you.
Mm. Mhm. Eh.
Umelala, I want to see you vile umejifunika.
Mm.
Wow, kumbe umelala. Let me tell you, words are spirit.
So wakati unafanya hivyo
Na sio sote sasa ukifanya hivi na yeye pia ako atakwambia kipasta, unajua sasa haki sitaki nikukosea, unajua sasa pastor unajua sasa sitaki kukuharibu pastor. Na wewe no, I'm a human being.
Yeah.
Eh? Si mimi I mean, wewe fanya wewe, let me tell you, atakutumia kesho.
Mm. Hizo video.
By the way, utafeel kufanya sex naye.
Kwa hii video call ni nini mnakuwa mnaongea sasa?
Hey. Sasa si ni kama tu boyfriend na girlfriend. Hapa hakuna mambo ya sasa ya huduma, imeisha, imewekwa kando pale. Sasa ile roho, ile madhabahu iliyo ndani mwake inatawala ile.
Oh, injili umeiweka pale kando. Oh, injili ni kando.
Sasa injili imewekwa. Sasa ile madhabahu iko ndani mwake inatawalanga. Sasa ndio inakusukuma ufanye hizo vitu.
Mnaanza video call sasa.
Mnaanza video call, unamuita, unaenda unalala na yeye. Wewe mwanamke hakuna siku atakuheshimu kama mchungaji. Na jambo la pili, na wewe hakuna siku utahubiri usharati akiwa kwa hiyo kanisa.
Na sasa mnaonananga naye church, mbona utumie video call?
Spirit.
Kwa sababu ulikuwa naye church.
May I tell you something?
Yes.
The spirit of a woman. Nimekuambia, unaona hizi vitu zote zinafanyikanga katika spiritual realm.
Mm. Yes.
Sasa haya mambo yanafanyika, wewe uchukue mwanamke uende ulale na yeye, tunaita kwa lugha rahisi manifestation.
Yes.
So ile kitu ilikuwa ndani mwako unaimanifest, unaidhihirisha, idhihirike, ikuwe reality.
Mm-hmm. Eh.
Mwanamke yoyote ukisikia mwanamke yoyote unakuanga umelala naye kitambo.
We.
Yesu akasema kitu, mliambiwa ya kwamba msifanye nini? Msizini, si ndio?
Yes.
Lakini akasema nami ninasema amtazamaye mwanamke na kumtamani ashazini naye. Alimaanisha nini? Alimaanisha ya kwamba men wanafanyaga sex na wanawake in the spiritual realm, ulimwengu wa kiroho.
Mm-hmm.
Unachukua mwanamke unasafiri na yeye, unalala naye huko. Na kama ushalala na yeye huko, I'm telling the truth, wengi wanalala na ndio unaonanga hizi vitu kama tunaitanga, sijui tunaitanga masturbation ama ndio nini.
Yes.
Yaani unasikia umelala, unalala msichana kwa ndoto.
Eh. Kumasturbate na kuna nini masturbation ya.
Si ndio hiyo? Yaani unasikia tu ya kwamba unalala na mwanamke mpaka unakojoa. Kwa spirit, kwa roho. Sasa hiyo kitu ikisha occupy your mind, yes, si ni hizo?
Oh, spiritual husband. Mm-hmm.
Sasa hiyo kitu ikisha occupy your mind itakusukuma mpaka sasa umanifest.
Oh.
Sasa wewe lazima utatafuta mwanamke na saa zingine uko na bibi.
Sasa tutafanya nini ndio sasa makanisa zikuwe nzuri?
The only thing, kanisa, jambo la kwanza mchungaji.
Yes.
Unajua mchungaji ndiye anasimamisha sababu yeye ndiye aliitwa.
Yeah.
Number one, wakati Mungu amekupatia huduma, wakati ule unaombaga Mungu, panua huduma yangu Mungu.
Mm.
Ambianga Mungu pia, Mungu unapopanua huduma yangu, nilinde na unikinge na uniepushe na majaribu.
Mm-hmm.
Not everybody will come in the name of the Lord. Is yours.
Mm-hmm. Wow. True.
Are you getting me?
Yeah, I'm getting.
And Paul teaches us very well that kwamba test those spirits. Not everybody atakuja akisema kwamba oh, pastor, mimi nimesaidia wachungaji akiwa wachungaji wani appreciate sasa tuje nini.
Praise the Lord.
No, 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 no. When you are a prayerful man of God, you will discover, you will know.
Mm.
Kuna ile spirit gift inaitwangwa ya kupambanua. Sijui kwa Kiingereza inaitwangwa aje? Ya discerning, very right. Utakuwa na discernment. Utajua this is right, this is wrong.
Na sasa wewe, wale wasichana ulinitiate kwa hizo vitu, kwa hiyo spiritual immorality, wanakuona watafeel aje?
Sasa, okay, it was by that time.
Hmm.
And you know that other things, by the way, we msichana wa nje?
Kuna mwenye umewahi pea ball? Mm.
Yes. Kwa nini nisipatiane? Kwani mimi juu mimi sikuchota mtoto mahali nikaenda nikamwagia? No. Si ilikuwa hali ya mapenzi.
Mm.
Na si kwa bahati mbaya, mimi sisemi ilikuwa bahati mbaya. It was
Do you regret kufanya hizo vitu na wewe ni mtumishi, wewe ni pastor, wewe unahubiri injili? Nimeuliza tu swali. Do you regret?
Yes, you regret. Because let me tell you, this is the reality saying.
Mm.
And people, no, I regret.
Unajua the way unaongea it's like you don't regret.
I want to tell you the reason why ninakuambia hivyo.
Yes. Mm.
You know, when you are serving the kingdom of darkness, you don't regret.
Yes.
But I came to regret when my mind came back to me and I asked myself, Sylvester, you are a preacher.
Oh. Mm. Mm.
How about tomorrow if you will be holding a crusade somewhere, maybe in Kitale?
Na mtu ajitokeze.
Na wewe huko kumbe kuna msichana ulala naye Nairobi ni wa Kitale na hajaolewa na hako huko na mtoto wako.
Mm.
Na saa hizo unasema kama uko hapa Wewe unaelewa tunahubiri na fire tukiwa nje.
Eh, eh.
Uko hapa uliachwa na matoto, Bwana alikukimbia.
Na
My friend, how will you feel if somebody will carry a mtoto akulete?
wewe mwenyewe uko na wako hapo nje.
What will you say? My friend, mimi naishaga hapa. How will you feel?
Wewe mwenyewe uko na yeye, umemwacha na wewe unahubiri hapo kama umeacha.
Hey! Alafu so mimi by the way I regret. Na hiyo ndio kitu by the way imeniumiza sana, na nikasema Mungu anisaidie kusiwahi hata siku moja tena pepo kama hilo kutokelezea kwa mbele zangu.
Okay. Yes. Mm. Mm. Mm.
When I want to go far, jambo la kwanza, hii line ya wanawake, na Mungu amenisaidia.
Mm. Mm. Mm.
My friend, si unajua sahi mimi naongea na wewe, mimi ninaweza kaa na wanawake, naweza kaa na wasichana na tupige story.
Mm. Mm. Imagine hii clip itawatchiwa na msichana yako na bibi yako.
I watch. Hata ule ulienda, I watch.
Eh.
I repented.
Okay.
Biblia inasema na mkiziungama dhambi zenu, mimi Mungu naye ni mwaminifu wa kusamehe dhambi zote. I repented, by the way.
Yeah. Yeah.
I repented.
So say you are a clean man right now.
And I want to tell these people, kama kuna mtu yote nilikosea mahali popote, mwenye ninajua mahali yako, kama sijui mahali yako, sababu hata wengine sijui wako wapi, may you forgive me.
Mm. Mm. Mm.
I did it in ignorance, but now, yes, but now I'm a new creature.
Na ulimtumikia shetani pia.
I'm in Christ.
Mm.
And maybe by that line I can help somebody, I can teach somebody jinsi ya kutoka katika hizo mitego, kwa sababu watu wengi wanawake wengi waendi kuolewa kwa sababu ya hii.
Mm. Mm.
Alipata mwanaume akamdanganya.
Mm.
Unajua hao wanawake by the way, akifungua moyo wamefungua moyo.
Yeah.
Lakini sasa unapata mtu anakuwa mwanaume anamdisappoint in a way. Hata kama nilisema ya kwamba unaweza pata mwanaume na ni malaya ushike, lakini nawe pia omba Mungu akusaidie.
Mm. Mm.
Kuna maombi moja Mungu alinifundisha.
Yeah.
Huwa naomba nikisema kwamba Mungu, usiniongoze kwenye njia ya wakosefu.
Mm. Mm.
Don't lead me in the ways that are wrong.
Mm.
Usiniongoze miguu yangu hii. So mimi huwa ninajua kuanzia wakati. Mtu wa Mungu, niko na ushuhuda. Huwa ninajua nikimess,
Mm.
nimemess kwa sababu ni mimi nimemess.
Mm.
Sijadanganywa.
Okay.
Huwezi niambia saa hizi Mungu amenipatia kanisa ninalea. Huwezi niambia saa hii naenda kuchukua mwanamke, naenda naye kwa lodging. Saa zile napanda stairs za lodging, roho inaniambia kwamba na sasa si unajua kuna mtu amekuona ukiingia hapa.
Mm.
The same same same. Mimi nasema hivi ndugu, I'm telling the truth, eh?
Yes, yes.
Hata kama waliumizwa mioyo, lakini waombe Mungu, na hiyo sio mwisho wa safari.
Mm. Safari.
Hiyo sio mwisho wa safari.
Yes.
There's things ambazo mazuri zinakuja.
Mm. Mm.
Hata juzi nimeombea na ninaombea watu. Mtu anasikia mtu anasema pastor, kama ni mambo ya mwanaume, hebu wachana nayo kwanza.
Mm.
Mimi yale nimepitia, lakini I encourage them. When we are traveling, sisi kwetu ni Western.
Yeah.
Ukitoka Nairobi kitambo uende ufike hata tu Kisumu, majali umepata hapo.
Mm.
Lakini hiyo barabara bado magari zinafanya nini?
Zinaenda tu bado.
Zinaenda. Hakuna mtu anasemanga juu ile gari imeanguka acha mimi nishuke nirudi sababu sasa hii yetu itaanguka. No. So that is life.
Mm. Mm.
And maybe sometimes
Mm.
unapitia, let me say, kuna scripture fulani ambayo is in 2 Samuel, I think chapter 7.
Mm. Mm.
Chapter 7, chapter what? Nitakupatia baadaye utawatumia.
Okay.
Ambayo inasema wakati Ashir, sijui Ashir huu alienda kucurse David.
Mm.
David alisema one thing: if God allows those curses to come, let them come. If who?
God.
If God. Meaning ya kwamba kuna vitu Mungu ndio by the way anaweza kuruhusu zifanyike kwa maisha yako.
Yeah.
Paulo anafundisha akisema majaribu yaliyowakujia hayakukuwa mazito kuwazidi.
Mm.
So there are challenges in life you can undergo, but sio ya kukuzidi, but there's a door that God himself open.
Mm. Yeah. So God ana forgive, haijalishi ni sins type gani.
God ana forgive once and for all, ana forgive. He's not a man. Now, what happens with us?
You can lie. Mm.
Biblia inasema don't judge, si ndio? In Matthew. The reason Jesus said don't judge, he was not speaking about condemning people physically or alikuwa anazungumzia kuhusu the power of shadow of sin that rule your life.
Yeah.
For example, so unajua mimi, Watu walinijua kitambo kama malaya, si ndio?
Mm. Yes. Yes.
Now, sio watu wote wanajua Sylvester sasa amebadilika.
Kweli.
Now, wewe ukinipata nimesimama na msichana pale na ni saa 12 jioni ama saa 1, what will you say? Sylvester amefanya nini?
Bado anaendelea.
That's na okay, another thing, wewe ni umeokoka na umeenda umepatana na hii kitu imefanya, by the way, watu wengi wameacha church. Umeenda umepatikana, wewe ni msichana to praise and worship, ama wewe ni umeokoka umeenda kanisani na umepatana na kijana ama mvulana kwa barabara, saa zingine umesimama kwa korido ingine, umeelewa? Na huyu msichana anajaribu kukukatia sana, anakupa maneno matamu, unamwambia basi it's okay, lakini so unapata fulani mwenye alikuona anaenda kusema niliona Mercy na James, hao watu ni marafiki. Hiyo neno likikufikia litakwaza moyo wako, linakuvunja moyo kutokwenda kanisa, na ndio pengine ulianguka, but you repent.
Yeah.
Sasa watu wengi wanatawaliwa na kitu kinaitwa shadow of sin. Yani shadow of sin is the original sin God has already forgiven, lakini we bado unabakingi na kitu ya kwamba fulani ni rafiki ya fulani, tulimuona. Si mimi nakuambia tulimuona, nilimuona na macho. Huyu mtu alitubu, Mungu alimsamehe. Hako alitubu, Mungu alishamsamehe na ako huru, lakini kwa sababu the shadow of sin, hata watu wengine wanakuanga na hiyo. Sasa mimi nilionekana na pastor, nitaenda kusema nini? Lakini uliambia Mungu, Mungu, nimetubu mbele zako, nimeanguka, nimefanya dhambi, Mungu, nimekosa mbele zako, nisamehe. God have forgiven you.
Sahii uko na ministry.
Of course, yes, I have it.
Oh, so ulianguka lakini Mungu ukaomba msamaha na ukasimama tena.
Nimesimama tena.
Una feel now that umerepent na umerudi kwa ministry, una feel God bado anakutrust na hiyo ministry?
Yes, 100%. In fact, the reason why I tell you that, 70% of people that I'm ministering to, ministry ambayo ninafanya, hata kuna siku moja nikakuja nikajiuliza, why God are you sending this kind of people in me? Ni watu ambao wamedivorce, single mothers, single babas, umeelewa? Mimi ndio wengi, even in media, Facebook yangu yote ninaomba na watu ambao ndoa zao zimeharibika. Hata juzi mtu mmoja akaniambia, man of God, the day I was coming, akaniambia, man of God, mi naomba tu niombee kazi na ndoa.
Okay.
Sasa watu wengi ni wale ambao ninahudumia, ni kwa sababu na mimi kabla niwahudumie, I teach them because it's something nimepitia.
Okay.
I have that experience, najua uchungu wa usherati ni nini.
Wow.
Najua my friend, hakuna hiyo sio raha.
Uko na experience.
Mtu asikudanganya, usherati ni raha. Usherati sio raha, hata ukalala. You see, let me quote a scripture.
No problem.
Solomon anasema kitu hapa, vanity of vanities, katika Mhubiri, si ndio?
Yes. Vanity. Yeah.
Na anasema wanawake wenye aliona ni warembo wote. For your information, we quote Solomon in the Bible ya kwamba Solomon aliomba hekima, hakuomba mali, isn't it?
Yes. Yes.
And God gave him riches.
Yeah.
Alimaliza na Mungu? Solomon hakumaliza na Mungu. Solomon alimaliza kama ameanguka. Solomon alioa wanawake sijui 700. Bwana, mwaka unakuanga ni siku ngapi? How many days do you have in a year? Huh?
365 or
365. So it means times 2. So it means akilala na huyu mwanamke bibi mkubwa leo mpaka tena 2027. Sababu 2025 itaisha, 2026 January ishe, that is one year. Alafu tena January 2027 ndiye arudi kwa hii nyumba. Only one day. But he says vanity of vanity. Umalaya sio raha.
Wow, we nitakutafuta tena muda ingine. We nitakutafuta. Kuna mtu ako like, now mimi nitatrust you man of God, na mwenyewe alianguka akaanguka kabisa. Nitakuwaje sure this man of God bado anamtumikia Mungu?
Yes. In the book of Joel, Bible inasema nirudieni kwa mioyo yenu yote, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu.
Here.
That is a call of repentance. And yes, Baba.
Unajua nimekuuliza kwa nini? Kuna watumishi wanaangukanga, lakini kwa sababu wanajua Bible, wanajua Bible sana, wanakujanga na hizo scripture na kuongea vizuri mbele ya watu, lakini ndani yao ni wachafu sana.
Now what kile kinachofanyika, number one, Mimi sikujui vizuri, wewe unijui vizuri, wewe unajijua vizuri, na huwezi niambia uti ujijui, isn't it?
Of course. Of course. Yeah. And I know myself. Yeah.
Very good. Now, usipojikubali
Mm.
who you are, now examine yourself, uone, I'm Sylvester, I want to serve God, and what can separate me with the love of God ni usherati.
Mm. Mm. Yeah.
Why don't me cut off the line of hii usherati na iende, nibaki na Yesu?
Yeah.
Now, kile sisi tunafanya,
Yeah.
tunachukua dhambi ya usherati, tunaisifu kwa sababu ni raha, tunaikumbatia hivi, ama niseme ninaiweka kwa huu mkono, lakini huu mkono uko huru, it can greet you, but what is in this hand nimeficha, nobody knows.
Yes. Mm. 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 Ni siri yako.
Sasa ndio kitu kinakula wachungaji wengi, hawataki kukubali dhambi ya usherati ni mbaya.
Na wataki kusema. Mi nimependa venye umejitokeza.
Niseme kitu, kuna mhubiri mmoja, hiyo nilisikia.
Eh. Eh. Eh.
Kuna mhubiri mmoja alienda kwa Pastor Bishop Flan, they have a very big meeting. I like that man of God.
Mm.
I like that man of God.
Mm.
And huyo mtumishi, huyo askofu, baba askofu huyo akahubiri, ni mtu mkubwa sana Kenya hapa.
Mm.
Kahubiri sana na akasema kama uko hapa na wewe ni mchungaji, because it was a leaders meeting.
Yeah.
Akasema uko hapa na unajua unasumbuliwa na roho ya usherati, njoo mbele tuombe.
Yeah.
Huyo mchungaji alijitokeza,
Wow.
which is very difficult. Juzi we are having a breakfast with the Archbishop Arson K. Ng'ang'a of CFF pale onlo karibu Caltex. And he teach a very powerful sermon. Na akasema, you man of God, and if you are here and you know unatawaliwa na roho ya umalaya, let me ask you a question.
Amuka.
Wewe unafikiria that is a spiritual father? Ni mtu mzee na anajua we young men hiyo roho bado.
Zinawasumbua.
Akasema, hakuita mtako, alitumia kima akasema, basi na uende utafute mchungaji tu na umwambie pasa, mimi naomba uombe pamoja nawe, hii roho inanisumbuanga sio mzuri.
Mm. Mm. Mm.
Which is good and it's right.
Yeah.
Sasa umesema how to trust a man of God.
Mm.
Kama man of God mwenyewe hata uwai kujikubali na ajua kwamba yeye ni malaya na hii roho ni ya shetani na ikatae na ipinge, haitaimondoka milele na milele. Nitagandamiza huduma yake mpaka dakika ya mwisho.
We sasa unafanyia huduma yako side gani?
Nafanyia huduma yangu, niko pale Kayole Matopeni, niko na kanisa pale.
Uko na kanisa pale yako ama uko under somebody?
Okay, ni mimi senior pastor pale, ni branch.
Mhm.
Yes, ni branch.
Oh, ni branch eh? Okay.
Unaelewa? So
Mm.
kwa mambo mengine, wacha niseme hivi ya kwamba
Yeah.
kitu ambacho kilinisaidia, ambacho naweza saidia nacho hawa, vile nilitoka, jambo la kwanza mimi nilikuja nikachukia hii dhambi, because I was being warned with even men of God. Wananiambia, Sylvester, what you are doing is not right. What you are doing is not, you are a servant of God. Na I came nikaanza kuchukia hiyo.
Mm.
Na kuchukia, mimi by the way hata nilikuwa nawaambia, can you help me with prayers please? Hii kitu ni mbaya. Hii kitu ni mbaya, sitaki. Nikaanza kuichukia na nikaenda nikwambie sasa siri ama ni mbaya?
Mm. Mm.
Si nikwambie, mimi sikufanya tu maombi peke yake.
Si ndio? Mm.
Nilijua because Pastor Laban, Mungu ambariki sana. Pastor Laban amenisaidia kujua kitu kinaitwa spiritual warfare. That man was one that want to teach me spiritual warfare. Ninapiga kama umeme saa hii. Spiritual warfare. Unaelewa? Hiyo ni maombi tunapigana kiroho. Kitu ambacho kinanikula nyuma nataka kujua ni nini. And we have those old scriptures. Sasa nikaenda nikaanza kupigana nayo na nikafast na nikatoa dhabihu. Nikajua hii kitu ni roho ya uchawi. Tulisukumwa na zikakuja kwa vitengo tofauti, ikakuja kwa umaskini, ikakuja na usherati, ikakuja kuniharibia ndoa, ikakuja kuniharibia masomo, sasa ikakuja kwa vitengo vitengo. I gave a sacrifice na ikasema iwepo mtu aliyekufa ama aliye hai alitoa dhabihu na akafanya nadhiri na akasema hii maisha yetu sisi, jamii yetu, tuhangaike, tuangamie, tukufe na umalaya. Natangaza kwa jina la Yesu ikufia hapo hiyo.
Wow.
Ikanisaidia. Nisikianga tu sasa mimi nikiona msichana naona kama dadangu.
Oh, sasa hata akuja hapo atoe nguo zote.
Sahi? Hapana.
Lakini si unasema hii ndio ilikuwa inakumaliza.
Kitambo. Baba nimekuambia, narudia kusema. Narudia kukuambia.
Pastor,
Chakula si ni kingi.
Kila mtu akona kuanga na delicious. Unasemanga tunaitangaje favorite yake.
Yeah, favorite. Mm.
Okay, kuna mtu anakuambia tu kama Waluya. Kuna mtu anakuambia tu, unaona ukienda ugeni watakwambia tu kama sio kuku hujachinja, hawajakula.
Mm.
Hata upike nyama, mbuzi, nini nini, samaki, kama kuku hakuna kwa hiyo meza, hiyo ugeni, hiyo kuku hiyo.
Hata ng'ombe mzima.
So kuna wengine nao samaki.
Mm. Yes.
Ukienda Ujaluo watapika kuku lazima samaki.
Ah, samaki mimi ndio huyu hapo.
So favorite ya mwanaume huko kwa samaki, favorite ya mwanaume iko pia kwa mwanamke.
Mimi niko hapo kwa samaki. Eh.
We are not just going, okay, nisiseme we are not, niseme men are not just following women because no, there is a favorite.
So Mungu alikusaidia ukashinda na saa hii umesimama.
Mungu alinisaidia.
Katika ofisi yako una deal na nini?
Na deal deliverance.
Okay.
Because that is not only about salvation. It is a deliverance and a total deliverance.
Mm.
Total what? Deliverance.
Deliverance.
Hiyo sio deliverance ya dakika 3. Hiyo ni lazima ufundishe mtu na umfungulie scriptures na ajue na ajirudie ndani, ajue by the way this is, hii ni mawe na hii ni mchanga, na mchanga, mawe inakanga kwa mchanga.
Mm. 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 Yes. Mm. Mm.
Ajue hii ni magugu na hii ni ngano na hii ni mchanga. Hizi vitu zinazamea pamoja, ajue.
Yes.
So when he knows, kutoka ndani itakuwa rahisi.
Mm. Nisikia wewe ukifunga ukiomba unafungaga macho.
Mimi yes, na most of time
Eh. Nisikia pastor akisema itafungangi macho kwa sababu ya kupigwa kofi.
yeah, when you do deliverance, no, when you do deliverance usifunge macho.
Itakupigwa kofi na mapepo.
Unajua kuna maombi ya deliverance.
Eh. Huwa zinapiga watu.
Na
Pa.
baba, sikiza nikwambie kitu. Nitakupa tu mfano hapa.
Hii ilikuwa tu ya by the way.
Ngoja tu nikwambie kitu. Rafiki, unaona nini?
We, hii ni noma.
Tuseme hivi.
Eh.
Umepata msichana, nikupe mfano na msichana.
Eh.
Umepata msichana, si ndio?
Mm.
Na huyu msichana ako na boyfriend wake.
Eh.
Na wewe amekufurahisha sana na amekupenda sana.
Mm. Mm.
Umempenda sana. Alafu unamtongoza anaingia box yako.
Mm.
Alafu anakuambia by the way, mimi kuna kijana nakuanga naye na ndiye anashinda.
Mm.
Sasa msichana amekuja kwa nyumba yako, huyu jamaa anashinda kumpigia simu. Alafu siku moja mkitembea nakwambia, unaona yule kijana anakuja, anashindaga akinisumbua.
Mm. Mm.
Sasa nakwambia wewe, huyu msichana anakuambia, usikize kitu vizuri.
Eh. Eh.
Sasa wakati mnaenda kukutana na huyu, unaona huyu msichana, juu ule kijana hajui huyu msichana na kijana, wewe ni boyfriend yake, lakini ashakwambia.
Mm. Mm. Mm.
Unaona anatoka huko anasimamisha huyu msichana, anataka kama kuongea na yeye.
Yeah.
What will you do wewe? Will you just leave them to talk? No. Utaanza vi?
Vita.
Sasa msichana atapigwa, msichana atasimama kando. Sasa wewe na wewe mnapigania msichana. You are fighting for your right, he's fighting for his right.
Mm.
So that's how deliverance inafanywa.
Mm.
Wakati unapoanza maombi ya deliverance, haya mapepo yana faida kubwa sana kwa huyu mtu
So mnaanza kupigana vita.
na mapepo. So haya mapepo naye hayatakuacha bure.
Mm.
Na nataka naye ya kurarue.
Mm. So kama uko strong ni maslap.
Are you getting me? Huwezi fanya deliverance kama umefunga macho ama tai.
Eh.
Unatoa tai.
Unaweza kunyonga.
Kuna mchungaji mmoja alinyonga seti anaweza, na unajua akikushika hivi amekushika. Hata mwe watu tano hamwezi toa huyo mkono. Unasomanga Mark chapter 5. The Bible says ya kwamba yule alikuwa amefungwa makaburini, alikuwa anafungwa na pingu and nobody could lose him.
Mm. Mm.
Hawezi toa.
We.
Now when you are a man of God, unataka kufanya deliverance.
Mm. Mm.
Jambo la kwanza, deliverance inafanywa na watu ambao umeitwa kwa hiyo uwanja wa deliverance. Number 2, ni watu ambao wanajiweka kwa maombi ya fasting and prayer and reading the word.
Wow. Very powerful.
Umesikia? Sasa ndio because you cannot deliver this person if you are weak. Wewe ngoja nikuambie, utaanza toka
Mm.
shetani. Si yako kwa mwanamke. Unasikia anasema, and the Bible says the devil is a liar. Anasema sasa wewe unanitoa hapa na wewe juzi tulikuwa na wewe ile 500 nilipatia, na kanisa linasikia.
Mm.
Na faith comes by what? Hearing.
Hearing by the word of God.
Na wanasikia na wanaweka ehe. Hata kama ni wewe. Sasa na by the way, labda ni msichana mmoshatete, si ungenipatie kwa dakika kidogo niongee kitu hapa.
Mm.
Eh?
Mm.
Niongee?
Dakika tu mbili kwa ni mwisho mwisho tunamalizia.
Unamalizia?
Mm.
Haitatosha.
Mm.
Kuna wakati mmoja nikiwa Kisumu, msichana mmoja tumezoeana sana.
Mm.
Sikuwa natongoza msichana.
Mm.
Lakini watu wakaanza tu, pastor sina pastor, akaanza kusema mimi natongoza msichana na sikuwa namtongoza.
Mm.
Na sasa kwa sababu hivyo na mimi nikasema, basi kama ni hivyo basi acha nimtongo.
Mm.
Na hiyo kitu si hiyo lugha watu wengi wanakuanga nayo.
Mm.
Si wamesema hata bibi ya mtu.
Yes.
Haya. Siku moja msichana akaanguka kanisani anataka kufanyiwa deliverance na nishamtongoza sasa. Sijalala naye lakini nishamtongoza. Sasa mimi nimesimama hapa nyuma, unataka kukemeaje ile pepo?
Unajua wewe mwenyewe unahukumika ndani ya kwamba ukienda tu kusema kwa jina la Yesu atasema, ah, Sylvester wewe nakujua.